Sheria inakuruhusu ukaachika mkewe. Lakini nukta ya pili ambayo mke anaweza kuachika, mume ana tabia mbaya, ana tabia chafu. Inawezekana anakufedhesha, inawezekana anakudhalilisha, lakini pia inawezekana hata anatamani kukuingilia kinyume na maumbile. Haya maana yake ni katika mambo mabaya sana. Na mwanamke ushasema, ushafanya yote vikao mfanyika we, lakini mwisho wa siku ukasema da, mimi nimechoka. Sheria hapo inakuruhusu kuweza kudai talaka yako na ukaachika. Lakini tu haya mambo ya kawaida tu, mambo madogo madogo tu ya hapa na pale, mwanamke anasema mi bwana ndio hivyo, kana kwamba alikuwa anatafuta sababu ima ampeleke mume mahakamani wapate kugawana mali, yani fujo fujo fulani hivi za kudhalilisha, ili mradi yeye apate talaka. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika ile hadithi, abghadhul halali ila Allah at-talaq, halali inaumbugudhi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele yake ni talaka, yani kule kuacha pasina jambo la msingi katika mambo ya msingi haya ya kisheria. Maana yake Mwenyezi Mungu anaghadhibika sana. Kwa nini anaghadhibika? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha la kuwa siku ambayo ndoa inafungwa, malaika huwa wanafurahi na wanatoa bishara njema kwa wale ambao wanaingia katika jambo la kheri. Je, maana yake siku ambayo watu wanaachana, maana yake malaika wanakasirika na kughadhibika. Je, yule ambaye sasa anasherehekea kusherehekea kuachwa kwake na akawaita watu akiwa anashereka na kuwaambia, kuwaonyesha kwamba ndoa sio kitu cha msingi, yani sio kitu cha maana, sio jambo la kuling'ang'ania. Maana yake huyu ametafuta laana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchezea ibada za Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Na umezungumzia kuhusiana na eda. Eda ni pale mwanamke anapoachwa na kaida kwa siku ngapi ili aweze kuendelea na maisha yake mengine?
Kikawaida na kiutaratibu, mwanamke anapoachwa anatakiwa akae eda, na eda ziko mbili, kuna eda ya kufiwa na eda ya kuachwa. Mwanamke atakapoachwa anatakiwa akae miezi mitatu au thalatha quru, au akawa ameenda eda yake kwa maana periodi zake akaenda tatu katika mwezi. Maana yake maliza hapo sasa, mwanamke huyu atakuwa yuko huru kuweza kuolewa na mwanaume mwingine. Na hapa inawezekana mke ameacha talaka moja, atakaa eda pia, talaka mbili atakaa eda, talaka tatu pia atakaa eda. Maanake zote hizi anakaa eda katika mfumo wa sheria ya dini ya Kiislamu, na atakaa hiyo siku 90 au ni sawasawa na periodi zake tatu. Na yule ambaye atakayefiwa manake pia atakaa eda yake ya miezi 4 na siku 10.
Tunaonekana sasa hivi kweli hizo eda zinatimia kwa sasa hivi kwa kipindi hiki. Umesema ukiachwa lazima ukae hiyo siku miezi mitatu ndo unapewa talaka yako. Je, kwa sasa hivi kweli watu wanawake wa sasa hivi?